Basi nimefika pale, wameingia mlango wa nyuma, wanatokea mbele.
Kwa wale kuna milango miwili.
Milango miwili ile basi yani.
Wewe umetokea mlango wa nyuma.
Basi nimeteremka papo nikatoka nikaenda kusimama kule nje. Nimesimama zangu kule nje. Nimesimama kule nje, wale wanaingia ndani sasa. Kuingia ndani, passport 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 passport, pale nilipokaa mimi hawajatolea macho. Hawajauliza hapa nani wala nini, wakapita.
Wakaosha.
Basi wameangalia angalia, wamekwenda kule mbele, yule rafiki yangu yule wameangalia passport yake, wakajua Mtanzania, alafu mtu mwenyewe yani mbavu yani bigi, yani bigi mwenyewe bigi yani.
Jitu fulani kipande.
Wakaona wewe usipanie wewe. Passport imegongwa kila kitu fresh, wakamshusha. Wakashuka nayo. Kushuka nayo ile leo ameshuka ile na mimi nimeingia. Nimeingia nimekaa kwenye kiti.
Umefanya mchezo kwa zunguka.
Nimekaa kwenye kiti. Basi nimeingia mule, wale watu wote kwenye basi wameniangalia, afu wakawa wameongea sana yani Kiportugizi yani. Wameongea sana Kireno yani.
Kama unakusema pwani hivi.
Wananisema yani mchezo niliocheza pale sio mizuri, kwa nini umefanya kitu kama hicho yani?
Mimi nilipanda ndege tatu kwa mara moja.
Hapo sasa tunakuja kimasta, kiroho mbaya, kiubadi.
Baadaye ile maiti ikaletwa kwenye kibegi. Kwa moja ya sharti tubebe sisi wenyewe wahusika.
Ndo kama ile nilivyokuambia, ndo mambo ya kujilipua, ndo kama nilivyokupa story, ilibidi tukane Utanzania.
Akavua nguo, abaki na boxer, akapasua kitu kile pale.
Hii ni Mbanga.
Bwana, karibu. Wiki iliyopita tulikuwepo pamoja na Malume. Ametoka vizuri, anaelekea Mueda kutoka boda masaa 12 kama ulivyosema, wanajaribu bahati yao kwa mara ya pili. Malume akiwa senior anaongoza msafara kuelekea South Africa sasa kwa Zulu Natal. Watafika? Malume, ikawaje pale?
Basi pale sasa ikabidi sasa tuulize usafiri. Usafiri hamna.
Shida.
Shida usafiri. Nikauliza hapa tutasafiri vipi? Wakatuambia hapa bwana, hapa pikipiki.
Hamna gari.
Hamna gari, hapa mchukue pikipiki. Akasema okay, haina tabu. Ikabidi tuchukue pikipiki. Pikipiki tukaelewana pale, ikabidi tuwape shilingi 60,000 ya Tanzania.
Wote wawili hapo mpaka Mueda.
Wote wawili yani. Mpaka Mueda yani. Basi tumeanza safari pale asubuhi kama saa 1 saa 2 hivi. Tukaanza na pikipiki yetu yani, tuna begi yetu, mimi niko na yule mwenzangu kama kawaida, mishikaki tena. Ikabidi tuanze safari. Hii safari ilikuwa ni ndefu sana, afu barabara ilikuwa ni mbaya sana yani. Yaani barabara mbaya sana. Pikipiki ilikuwa inatembea mpaka tulikuwa tunaziba pancha. Pikipiki
Rapsha rapsha zile.
imepata pancha karibia mara tatu. Hatua ya mwisho ikafika hadi usiku kama saa 1 hivi. Yule dereva wa pikipiki akatuambia, hapa bwana, inatakiwa hapa tusiendelee. Bahati nzuri kuna sehemu kulikuwa na kuna mzee ana kijumba chake hivi kama kawaida yao, mashamba mashamba.
Mashamba mashamba.
Kabidi tuende pale tukamuelewesha. Alivyomuelewesha na akasema basi hamna tabu, itabidi mulale tu hapa. Basi tukalala pale.
Mtu wa pikipiki kwa nini anasema bwana hapa tusiendelee hapa kwa nini?
Kwa ilikuwa usiku, alafu ni misitu mikali sana, wanyama.
Wanyama wakali.
Akasema wanyama wakali sana. Kwa hivyo hapa inatakiwa tulale, tuanze safari kesho asubuhi. Akasema okay, hamna tabu. Basi tukalala pale mpaka tukaziba, akaziba yule pancha pikipiki yake ile, alivyoziba pancha ile pikipiki. Siku ya pili yake tena tukaanza safari.
Mnaendelea.
Kama saa 1 hivi tukaanza safari. Kabidi tujikongoje, tukajikongoja, tukajikongoja, tukafika sehemu moja inaitwa Ng'apa.
Ng'apa.
Pale ni boda pale napo. Kuna boda pale ambayo ya kuweza kugonga tena pale yani ya Tanzania yani.
Okay.
Basi tukafika pale, tulivyofika pale kwa sababu pasipoti zetu tulikuwa tumeshagonga kule, kabidi tuvuke tu pale, kuvuka tu pale Ng'apa, tukafika pale Ng'apa. Pale sasa Ng'apa ndo tukapata sasa pale mawasiliano na watu wa pale katika kujieleza pale, kumbe pale Ng'apa mimi ni kwetu, kuna ndugu zangu, yani familia yangu pale ipo pale yani ndani ya Mozambiki.
Du. Hiyo ni ndani ya Mozambiki lakini.
Ina maana faza yangu mimi ni chifu pale, kuna watu Ndugu zake pale katika kujieleza pale, basi tukapokelewa vizuri sana na ndugu pale wako wengi tu pale, ndo nikajua okay, kumbe asili hii ndo imetokea huku yani.
Ndio. Kumbe huku kote kwetu huku.
Kabidi tukakaa pale tukauza biashara zetu vile vizuri nini, wale nao wakanipa introduction pale mbele ya safari ninakokwenda, utatafuta ndugu uko hapo atakusaidia ukifika Mueda.
Wakawa wanakupa, wanazidi kukusogeza mbele.
Ukifika Mueda pale kuna ndugu yako pale sehemu fulani, kamuulizie pale kila kitu nini freshi, kanipa namba za simu. Bahati nzuri kuna ndugu mmoja pale akanipa kama ni kadi hivi, dokumento wenyewe wanaita dokumento yani kwamba kitambulisho fulani, kuna mtu ambaye ni ndugu
Wa documento. Wa nini wa Portugal ndo walikuwa Kiportugal ndo kimetawala sana kule.
ya ule wanaongea Kireno Kiportugali.
Na Kireno ya.
Akanipa kikadi kimoja hivyo, akaniambia hichi kikadi ndugu yangu kitakusaidia sana. Hichi kikadi inatakiwa ukifika zako
Maputo pale sasa.
Maputo town pale sita, ukifika pale utapiga simu kupitia hii namba.
Sasa ndo jiji.
Kile kikadi kimeandika komando wa polisi. Yaani yule ni mtu ni komando yuko polisi pale Maputo. Kwa hivyo kihifadhi vizuri hicho yani. Nikasema sawa sawa. Kakichukua nikakaweka kwenye pochi yangu. Katuelekeza pale sasa tunaanza safari ya kwenda Mueda. Wametuaga vizuri, wametuombea ombea pale, tumeenda Mueda na yule mwenzangu. Tumefika Mueda naye biashara zetu zile pale zilizobaki baki, tumefika pale tumetembeza tembeza kwenye maduka, tumeuza vizuri, tumemaliza safi. Sasa inatakiwa pale Mueda tutafute kuna ndugu ambaye nimeelekezwa kule nyuma.
Kutokea kule nyuma
Tukimpata huyo atatupokea vizuri, tutalala kwake, atatupa information zote yani za kwenda mbele.
kwenda mbele ya.
Na maana tukifika Mueda tunaitafuta kuna sehemu inaitwa Nampula, ni mkoa.
Nampula. Nampula nimesikiaga sana hiyo, watu kumbe tukafika Nampula nini nini, kumbe ni ipo kabisa.
Ya pale ya Nampula ni mkoa ule yani katika mikoa nilivyozungumzia ya Mozambiki ni mkoa mmoja mkubwa sana ule mkoa. Basi pale tena tumekutana na changamoto.
Okay. Hapo Mueda.
Pale Mueda. Tumeenda kumuulizia yule mtu ambaye ametupa address kule, kuna sehemu moja ni kama security hivi askari katika hospitali.
Nyinyi yule komando si mliambiwa mkifika Maputo.
Yule ni Maputo, bado safari yani.
Kuna mwingine wa hapa Mueda.
Hapa Mueda hapa sasa. Tumeenda kumuulizia pale hospitali ni security jina lake nini, wakatuambia huyu bwana kasafiri.
Hayupo hapa.
Huyu mtu hayupo kasafiri. Lakini tunaweza kuelekeza nyumbani kwao ni wapi. Unaweza mkamkuta labda mke wake au ndugu yake pale. Akamwambia okay, mtuelekeze. Basi kabidi watuelekeze. Tuelekeza kufika kule kwao tukakuta hamna mtu.
Hapo ambapo mlielekezwa.
Nyumbani kwake hamna mtu, lakini nyumba ipo. Nyumba imefungwa. Alafu sasa ni usiku unaingia yani.
Usiku unakaribia.
Unakaribia tutaenda wapi? Nikamwambia ndugu yangu hapa nimeshaelekezwa mimi kwa ndugu yangu, na walikotoka kule ni mama yake ndio kule kanielekeza. Cha kufanya hapa tufungue nyumba tulale ndani.
Sasa bila mwenyewe kuwepo.
Bila mwenyewe kuwepo. Na majirani wale wapo pale, lakini sisi hawajatuona pale yani. Kwa hiyo tukafungua mlango, tukakuta mlango mmoja umefungwa, hauna komeo, hamna kufuli, tukafungua, tukaingia ndani tukalala.
Kachoma.
Mwanangu anambia hapa tukubaliane, tokea lolote litajielezea nini fresh yani.
Fresh.
Basi tukalala pale. Kulala mpaka asubuhi. Fika asubuhi tumepiga mswaki nini, tumechukua begi yetu tukamwambia tuondoke.
Hamjakutana na kizaizai chochote.
Mavumba yani. Basi tukaenda pale tuka saa 11 alfajiri kuna basi moja zinaitwa Mikula hizi Volvo fulani hivi.
Volvo.
Make kule kulikuwepo na gari hizi na mbili, kuna kampuni ya Manning Nice.
Mama ni nice hii ambayo tunaiona hii ya Mtwara sijui inakuja Dar es Salaam.
Ya ile ndio imeanzia kule. Kule ziko nyingi sana zile.
Kumbe asili yake mpaka Mozambiki.
Mozambiki yani. Basi kabidi tumepanda ile basi. Tumepanda ile basi tukafika hadi Nampula. Tumefika Nampula Mozambiki yani ni 12 hours, 12 hours yani.
Du, ni saa 12.
12 hours
Mpo ndani ya Volvo.
tukafika Volvo ile. Tumefika hadi Nampula. Kufika Nampula pale usiku tena. Kabidi sasa pale tulale pale pale terminal. Tumelala pale terminal. Tulivyolala pale terminal usiku kama saa 5 hivi, yule rafiki yangu ananiambia, rafiki yangu mimi bwana hapa mimi nagaili siendi kokote.
Kama kilichokukuta wewe.
Ananiambia bwana mimi hapa siendi kokote. Mimi hapa nafanya mpango narudi tena home.
Narudi.
Kaambia rafiki yangu hapo tulipofika mbali.
Kama wale wenzako wazoefu walivyokuwa wanakukazania.
Yani hapa kuna gari tunapanda moja kwa moja tunatafuta Kilimani. Tukifika Kilimani pale ni pale tena muda wa masaa 12
Kutoka hapo Nampula mpaka Kilimani.
ya Kilimani. Tukifika Kilimani tunapanda pale gari za moja kwa moja hadi Maputo.
Maputo, tunaingia sasa katikati ya jiji.
Katikati ya jiji tunaingia Maputo. Tukifika Maputo pale South Africa yapo.
South Africa tunaona hadi taa za jioni.
Pale kuna viaisi nini zinaenda Maputo. Twenzetu mwanangu, mimi yani nitaondoka vipi peke yangu? We twende tukaze tu. Jamaa ananiambia bwana, mimi hapa siendi kokote. Hapa tulichokuwa nacho tugawane. Tugawane, mimi nirudi zangu.
Inakurudia vile vile
Nirudi zangu wapi Bongo?
nyumbani.
Kama kuna tatizo lolote ambalo litakutokea wewe ukifika, ukikamatwa, ukirudishwa, tutafanya mawasiliano hapa Dar es Salaam. Mimi nikirudi nitakupokea. Nikasema sasa hii changamoto. Hii sasa changamoto. Kila ninapojaribu kumbembeleza rafiki yangu ananiambia hapana.
Nguvu kazi inapungua.
Nikaona okay, siwezi kuforce sana. Wewe bwana rudi. Kabidi tugawane pale hela. Nikampa kiasi chake na mimi kiasi changu.
Kiasi chako.
Nikamwambia safari njema. Asubuhi yeye anapanda gari anarudi zake Tanzania.
Wewe unapanda gari unaenda zako hivi.
Anarudi boda. Boda aje Tanzania. Mimi pale pale muda ule naona gari Morning Nice pale ndio inaondoka inafika hadi Kilimani. Kuna sehemu inaitwa Kilimani. Ni kama ni wilaya fulani hivi, town fulani hivi.
Inaelekea Kilimani. Ndio.
Hapo wabongo wako hivi yani. Kuna wabongo wengi sana yani safari mkishindwa safari zenu hapo ndo mnaweka kempu, hapo ndo mnajichanga hapo, mnajichanga hapo, hapo ndo mtu kila mtu atapata nauli hapo ya kwenda mbele hapo sasa.
Wana kama ushauriana hapo. Kusogea Maputo kwenda hivi.
Nikaona bwana poa. Mimi ngoja nikaze buti, nitafika tu hii safari. Basi mwenzangu anapanda gari anarudi, mimi napanda gari nachukua siti pale natulia.
Morning nice hiyo.
Morning nice natulia pale. Nimetulia pale sasa na discuss niko alone. Hapa tunafanyeje hapa sasa hapa? Sema Mungu mkubwa, dua.
Anajua.
Dua. Basi kumbe kwenye basi ile nimekaa hivi siti hapa, siti ya mbele kuna mshikaji mmoja na dada mmoja wako mbele yangu yani.
Wako mbele yako hapo.
Kila nikiangalia pale akili bado.
Inachemka.
Nikasema bwana, ngoja nijaribu kuongea Kiswahili hapo. Nikamwambia, kwamba vipi?
Unamwambia nani sasa hapo?
Yaani yule demu na yule jamaa, kwa sababu mavazi yao walivyovaa walivyo, nikajua hao wa Tanzania hao labda wanakuja kuchukua biashara tu alafu
Sema ukauna uhakika.
jamaa akaniambia, fresh mwanangu vipi poa? Nikamwambia fresh. Zamani wewe, nikamuuliza zamani wapi mwanangu? Akaniambia bwana mimi bwana Buguruni bwana. Buguruni? Nikamwambia mimi mwenyewe mbona TMK Temeke? Temeke. Nikamwambia saluti mwanangu. Nikamuuliza wapi mwanangu? Akaniambia da mwanangu mimi safari Jobeki. Nikamwambia
Kwa Zulu.
Nikamwambia mwanangu Dizonga. Nikamwambia Dizonga.
Ukasasa hapo bora ukatulia.
Nikamwambia sister. Akaniambia hamna sister, huyu kuna sehemu anafika tu anaenda kufunga kazi.
Tunamsogeza tu.
Nikamwambia poa mwanangu. Nikamwambia mwanangu mimi mwenyewe Dizonga hizi.
Imeisha.
Yaani mimi mwenyewe inafika South Johannesburg.
Dizonga.
Akaniambia mwenyewe Johannesburg bwana. Nikamwambia kuna maomboi kule.
Imeisha.
Akaniambia mimi na maomboi wangu kule. Nikamwambia poa, mimi mwenyewe na maomboi wangu kule yani. Na maomboi wangu mmoja hivi na namba za simu nini ile. Sema fresh.
Tamgusa.
Ngoja tuongozane. Sasa akataka kuchange achane na yule demu pale alivyokaa aje kukaa na mimi yani.
Ajiswitch kwako.
Nikamwambia hamna, tusikae hivyo.
Wewe tulia tu.
Tusikae hivyo. Tena wewe kaa hapa, mimi naenda kukaa nyuma kabisa kule yani. Nampanga yani. Nikamwambia wewe kukaa nyuma kabisa kule, fresh yani.
Lolote lile likitokea.
Akaniambia poa basi mwanangu mboi nini poa. Nikamwambia fresh. Kweli? Basi tumepanda ile gari, tumefika hadi Kilimani. Kufika Kilimani, yule mwenzangu naye hela alikuwa ya kuungaunga na yeye yani. Ya kuungaunga yani, lakini kasema sisi sote mabalia bwana, mimi hela nayo poa nitakubeba beba yani.
Mguu shingo mguu roho. Tunaungiana.
Kweli tukafika Kilimani pale tukakuta Mercedes Benz hiyo. Zile za kizamani ni basi hiyo sasa.
Ile mibasi fulani.
Hiyo yenyewe inaenda Maputo sasa yani. Tukiulizia kale wanaambia bwana hapa tiketi zinapatikana pale kiasi fulani. Sema gari natoka hapa saa 10 alfajiri, saa 10 hapa tena safari ya kuitafuta Maputo, tukitoka leo kesho kutwa ndo tunaingia Maputo yani.
Du.
Nikasema mbona sio kesi?
Ishatoboa kote huko.
Tushatoboa kokote huko. Mwambie mwanangu sasa hapa hatuna kwenda kulala guest wala ni tulale humu kwenye gari.
Chongome.
Tulale humu kwenye gari. Basi kabidi tulale mule kwenye gari. Kulala kwenye gari, asubuhi ngoma kutekenya ile safari.
Kenya.
Nikasema ya mwanangu sasa tuombe dua. Safari ndio yetu tusikutane na nini?
Na baba
Misukosuko yani. Kasema da. Poa. Basi Tumetembea ile gari, tumetembea tukafika sehemu moja hivi, ni daraja lile. Kuna daraja moja hivi Zambezia, inaitwa Zambezia ile daraja Zambezia maarufu sana.
Ndio. Zambezia maarufu sana hata huku Tanzania unasikia story.
Kuna ya ile Zambezia pale, lile daraja kipindi cha mapigano kile walivunja lile daraja pale.
Ah.
Yani mawasiliano ya kule na huku walikata.
Ya huku na huku akawa
Kwa pale wamejenga daraja moja kubwa sana yani, na inalindwa na wanajeshi pale yani.
wako pale.
Wako pale yani.
Kuna checkpoint fulani hivi.
Yani kama road block fulani hivi yani.
Mm.
Fika pale wanajeshi wakasimamisha gari, wakaingia ndani, wakaangalia angalia nini pale, wakaturuhusu gari tukaondoka. Kuondoka Mozambiki wana kitu kimoja.
Mm.
Kuna road block nyingi sana yani.
Ah.
Yaani unaweza ukatembea ukakuta road block imepigwa, maskari wanaingia ndani wanaangalia mmoja hadi mmoja, mmoja hadi mmoja, passport wanaangalia passport, wanaangalia passport.
Wanaangalia angalia tu man to man.
Huko fresh stamp nini wakizikuta chuma na ng'oa.
Chuma inang'oa.
Lakini kuna changamoto sana wakikuta Wasomali na Watanzania.
Mm.
Yaani mnaweza mkashushwa hata kwenye basi. Mnashushwa afu gari inaondoka.
Wana mashaka sana na watu wa nchi hizo.
Tanzania na Msomali yani. Yaani mkiwepo wao watu nyinyi.
Shughuli imeharibika.
Yaani kwanza gari lazima itasumbua sana. Yaani itasumbuliwa sana yani.
Mm.
Unajua Tanzania ni wajanja wajanja fulani. Kutoa rushwa kwao ni kitu cha kawaida sana.
Sana, afu watu wa michongo.
Wasomali wanajua wanatoka kwao wana midola nini wale wanaweza wakapiga hela yani.
Mm.
Alafu na Watanzania wanajua kuna vitu wanakuwaga wanabeba yani.
Wana mazagazaga fulani.
Umeona? Basi kama tumetusua tusua tukakutana na boda moja.
Mm.
Ile boda bwana.
Mm.
Tumefika pale nikasema kituo cha polisi kiko hapa, hapa ndio nani road block imefungwa ile yani.
Mhm. Yeah.
Yaani imefungwa pale kwamba kufika pale migration wanaingia ndani wanaangalia moja hadi mmoja pasipoti moja hadi mmoja. Mimi nikatumia akili moja.
Mm.
Yaani Mwenyezi Mungu alinisaidia sana ile.
Ndio.
Gari imesimama tu ile, mimi nikateremka kwenye kiti. Teremka kwenye kiti, maskari wanaingia ndani, nimepishana naye mlangoni. Mimi niko chini.
Ah, yani wewe ulikaa wapi nyuma?
Nimekaa nyuma.
Mm.
Yule mwenzangu naye kama kawaida yangu nikamweka mbele. Mimi niko nyuma. Basi nimefika pale.
Kwa wale
Wameingia mlango wa nyuma wanatokea mbele.
kuna milango miwili.
Milango miwili ile basi yani.
Ah, wewe umetokea mlango wa nyuma.
Basi nimeteremka papa nikatoka nikaenda kusimama kule nje. Nimesimama zangu kule nje. Nimesimama kule nje, wale wanaingia ndani sasa. Kuingia ndani passport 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 passport, pale nilipokaa mimi hawajatolea macho.
Mm.
Hawajauliza hapa nani wala nini, wakapita.
Mm. Wakaosha.
Basi wameangalia angalia, wamekwenda kule mbele, yule rafiki yangu yule wameangalia passport yake, akajua Mtanzania, alafu mtu mwenyewe yani bafu yani bigi, yani bigi mwenyewe bigi yani.
Mm. Jitu fulani kipande.
Wakaona wewe usitanie wewe. Passport imegongwa kila kitu fresh, wakamshusha. Wakashuka nayo. Kushuka nayo ile leo ameshuka ile na mimi nimeingia. Nimeingia nimekaa kwenye kiti.
Umefanya mchezo kwa zunguka.
Nimekaa kwenye kiti. Basi nimeingia mule wale watu wote kwenye basi wameniangalia, afu wakawa wameongea sana yani Kiportugizi yani.
Mm.
Wameongea sana Kireno yani.
Mm. Kama wanakusema fulani hivi.
Wananisema yani mchezo niliocheza pale sio mizuri, kwa nini umefanya kitu kama hicho yani? Wananiambia mimi nikawapotezea tu yani.
Wakati muni uelewi yani.
Kweli mshikaji wangu nikamwacha pale. Kamwacha, akamchukua, akamtia kituo cha polisi kule yani. Wamemtia kituo cha polisi, wamemtia kituo cha polisi.
Chuma ikang'oa.
Ngoma imeng'oa yani. Nikasema sasa huu mtihani huu sasa huu. Nikasema poa, yangu dua tu yani. Kweli nikaingia kama saa 1 hivi naingia Maputo. Saa moja kasoro hivi naingia Maputo. Kiingia Maputo nikasema ya.
Umeingia Maputo sasa kwa mara ya kwanza.
Nimeingia ndani ya Maputo kwa mara ya kwanza ndo nimeingia, afu kuna kigiza fulani.
Mm.
Ghafla imekuja mvua alafu na upepo mkali sana yani. Nateremka kwenye niko yani ndo sita yenyewe Maputo yani.
Huko sasa Msumbiji rasmi.
Nikasema sasa nimeshafika na hapa safari yangu ndo mwisho wa gari, inabidi niteremke. Niteremke nitafute sehemu ya kwenda kujihifadhi nilale. Basi natoka pale terminal pale papa papa papa. Kutoka tu hivi na mvua ndo inaanza kunyesha hivyo ya upepo ile yani, nikasema da, hapa nifanyeje hapa mimi yani.
Bogi kubwa.
Nikasema okay. Na kuna namba ambazo nilizipata za wabongo wanaishi pale pale Maputo, yani nyuma nyuma.
Mm.
Yani mimi nilikuwaga ninachukuaga namba tu za mawasiliano.
Unaunga unga.
Nikasema hapa ngoja nipige ile namba ile ya kibongo ile, nikapiga simu inaita. Kuita ile bado ile sijaitumia ile.
Ile komando ile vipi? Ile bado.
Piga simu inaita yani. Piga simu inaita, jamaa kapokea. Bwana vipi ndugu yangu? Akaniambia fresh, mambo vipi poa? Nikamwambia bwana mimi namba nimepewa simu fulani na mtu fulani.
Mm.
Ananiambia wewe uko hapa, mimi mboi bwana nimeingia niko hapa Maputo. Sema ile Niambie uko wapi nije. Akaniambia da mwanangu mimi bwana mimi niko mbali sana, siko Maputo, kwanza nimesafiri.
Du.
Nikasema da, nikasema poa, sio kesi mwanangu.
Sina bahati.
Nikamwambia huwezi kunielekeza mtu yoyote yule homeboy niende. Akanipa namba fulani hivi ya jamaa.
Niende mimi. Mm.
Kampigia simu jamaa, ikaita simu yake akaipokea. Bwana vipi homeboy, upo uko sehemu gani? Nikamwambia mimi niko sehemu fulani. Inakuwaje? Nifuate bwana mtu fulani kaniambia bwana poa nakuja. Nakuja nakuja. Nakuja nakuja.
Mm? Mhm.
Nakuja nakuja. Nakuja nakuja. Nikaona huyu miayusho tu hawezi kuja wala nini. Nikasema poa, sio kesi. Ngoja nitoke kwenye ile stand ile niende nyuma nyuma huku nitafute hata chaka ile nichimbe pale nisikilizie hadi kesho yani.
Chimbe.
Basi ile natoka tu pale yani. Natoka tu hivi polisi kama sita hivi wamekuja wamenivamia.
Mm.
Wako katika patrol yani, wamenivamia usiku yani.
Ah. Usiku ule.
Hiyo saa moja moja nenda saa 2 hiyo yani, wamenivamia yani. Kunivamia ile what happening?
Mm, au kama unawachekecha kidogo.
Passport. Pale sasa ndo naunga Kiingereza pale yani.
Kinakuja kwenye matatizo kinakuja.
Where is documento? Documento.
Eh.
Nikamwambia okay documento. Nikafungua begi yangu nikatoa documento nikaonesha hivyo. Kaniambia lete, nikamwambia documento yangu hii hapa, stamp hii hapa hii.
Mm. Au wapi?
Ushike ya nini? Si nimeonesha.
Mm.
Wakaniambia oh bandidwe. Yaani una kama ile mafia fulani bandidwe.
Eh.
Nikamwambia okay. Chukua passport nikamfukoni. Kuweka mfukoni, wakaanza kuisearch sasa begi yangu ile. Search bag, search bag, search bag ile. Wakakuta kuna bisibisi.
Ah ah.
Wakakuta mule kuna bisibisi.
Ulikuwa nayo mle.
Nilikuwa naye, wakaniambia hii kesi unatembea na bisibisi ya nini? Nikamwambia hii bisibisi mimi nina simu. Kipindi nina simu.
Mm.
Na simu yangu hii simu inanisumbua sana. Na maana nakuaga naifungua nairekebisha.
Natoa screw.
Nairekebisha. Wakanitia pingu. Wakanitia pingu rafiki yangu wale kunitia pingu nini wananipeleka kituo cha polisi. Naongozana nao kituo cha polisi.
Kwa mguu mpo.
Tuko kwa mguu. Giza sasa ndo linaingia hiyo. Naongozana nawe kituo cha polisi. Nikasema hapo nitumie akili gani? Kanikuta akili nikasema ngoja nipige simu kitambulisho kile.
Ah, kwenye ile mambo ya komando.
Nikampa askari mmoja nikamwambia nipigieni simu huyu blaza wangu huyu.
Mm.
Oh blaza, akamwambia nipigieni simu. Angalia kitambulisho akaona kimeandikwa komando polisi yani.
Mm.
Akaona huyu bwana huyu hata huyu kweli.
Namba hii.
Nikawa sasa ananipa simu niongee naye. Kuongea naye yule mtu anaongea Kiportugizi. Mimi hata sielewi hata moja yani.
Huna bahati na
Kila akiongea anaongea Portugizi. Kila akiongea mimi niko na da.
Na wewe
Niko na hapo. Nikamwambia, nikampa askari mmoja, nikamwambia ongea naye. Kaongea naye sijui akaongea nini kakata simu kaeka mfukoni, sasa wananipeleka. Akanipeleka naona wanaangaliana ile nini, wakaniambia make plan. Wanataka hela sasa, make plan.
Wanakwambia make plan kwamba fanya jambo hapo wewe.
Make plan. Nikaona msintanie. Nikatoa kama mitikashi 20 hivi. Nikawatia.
Hivi meet cash ni kule kule.
Hiyo ni mitikashi, lao kwa wanatumia mitikashi yani.
Ah.
Nikawapa ile hela. Niliwapa ile hela nini, wamenipeleka sehemu kwa wameniacha, nikasema poa nitarudi mule mule nilipopita yani.
Walikupeleka mbali.
Nikarudi mule mule pa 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 pa. Kafika sehemu moja hivi kwenye mataa navuka hivi, namuona yule mshikaji yule niliyomwacha kule sasa.
Ah ah, pale waliomshusha kwenye basi.
Nikamwona yule anakuja yani.
Ah, bongo kweli wasumbufu.
Anakuja yani.
Eh.
Nikaona da mwanangu huyo anakuja, nikasema da kweli. Vipi? Akaniambia bwana wale waduanzi bwana wale. Sema poa nimewapoza tu nini wameniachia.
Mm.
Nikamwambia hapo. Sema hawajakuumiza? Akaniambia fresh tu yani. Nikamwambia poa. Nikamwambia mwanangu Dizonga ndo hii sasa.
Hiyo hapo inanukia.
Hii hapa. Tukiangalia tunakuta miaisi la Dizonga ile mara ile na kwenda huku mara inaenda Swaziland, mara Debeni, mara Johannesburg, mara sijui wapi huko.
Ya Dizonga kuchomba kwenda Sauzi hiyo.
Nikaona mwanangu sasa hapa usafiri ndo huo.
Chuma hizi hapa.
Tutafute sehemu tukalale. Tenda kulala wapi? Ananiambia bwana kama tunalala tu hata hapa hapa tu hapa. Kuna vituo vya daladala kama vya Kibongo.
Kama vya kibongo fulani.
Tunalala tu hata hapa. Nikaona hamna hapa tutasumbuliwa hapa.
Mm.
Hapa kitu cha kufanya twende tukaombe sheli. Tuombe pale sheli nini tutalala fresh asubuhi tutafanya mpango.
Mm.
Kweli. Pale pale tukiangalia hivi sheli ile pale tukaenda pale tukaomba pale sheli. Tulivyoomba pale sheli wakatuambia sawa, laleni tu hapo. Tukalala pale mpaka asubuhi ile. Fika asubuhi nikamwambia sasa sikiliza. Hela nilizokuwa nazo hizi mimi ni nani? Ni mitikashi.
Mm.
Unaona? Sasa tufanye mpango,
Bili cash.
tuende Good Change Tukachange tuchukue landi yani. Sababu hapa tena inataka tuingie kule, tuingie na hela South Africa.
Tuingie na hela tuanze matumizi kabisa yani.
Tuingie na landi hapa sasa, na landi yani. Ina maana hapa hata tukipanda gari ya kwenda South tunatoa landi yani.
Lazima tulipe randi ya.
Kaniambia da basi fresh. Tukaenda rudi change, tukafika rudi change, tulifika zetu kule. Tukachange pale, tukapata landi kadhaa pale, tukaweka mfukoni, tuweka zangu mfukoni. Kaambia poa, sasa hapa tutafute nini usafiri. Tafuta usafiri wa kwenda zetu wapi? Lizonga. Kaniambia poa.
Hapo kumeshakucha hapo.
Kushakucha hapo basi sawa. Kabidi na namba sasa pale ya rafiki yangu mmoja naye yuko Jobeki.
Ulikuwa nayo toka umetoka Bongo.
Yule nilikuwa najuana naye tu Dar es Salaam, lakini miaka nyuma nilisikia yuko South, yuko South. Kwa hivyo namba yake blaza yake alinipa. Umeona? Kabidi sasa nifanye mawasiliano. Nikamwambia mwanangu, sikiliza, mimi niko hapa Maputo. Hii Maputo wenyewe hapa kuna gari hapa zinapitia, kuna boda inaitwa Katembe.
Katembe.
Katembe hiyo.
Katembe boda.
Hiyo Katembe ukipita na hiyo unafika zako hadi Debeni kwa Zulu Natal yani.
Kwa Zulu.
Lakini akaniwasha akaniambia usipande gari hizo. Hizo gari usipande, hazifai, hao washenzi hao. Hao mnaweza mkafika sehemu mkapukutishwa kila kitu. Wakachukua kila kitu hao yani, achana nayo.
Watu wenyewe watu wa kazi hao.
Yani hapo nakushauri kama vipi, chukua gari ambayo inaenda Swaziland.
Kutoka hapo Maputo kwenda Swaziland.
Kutoka Maputo Swaziland. Nikaona okay. Wameshangaa kwenye gari mle, tumeshuka tu na mwanangu yule. Hii vipi nyinyi?
Ah, kwamba ngoma ilishakuwa tayari.
Ishia ajali ile nikamwambia tukashuka. Hii vipi nyinyi? Nikamwambia hamna, kuna kweli tumepata hapa, kuna mwenzetu anakuja tunamsubiria. Wazuluzulu tena pale wakaanza kuongea shit yani.
Ah, wakorofi sana nasikia.
Wakaongea shit pale, wanatuzingua, achana na basi. Kwa mbele tukazunguka hivi tukaenda kupanda gari ya Swaziland. Kupanda gari ya Swaziland. Sasa panda gari ya Swaziland tunapanda tu sasa mule kwenye ile gari, nikamwona jamaa mmoja hivi, yule jamaa nilikuwa najuana naye afu nilikuwa naye mtaani hapa hapa Bongo.
Ah, street kabisa.
Street pale pale, yeye alikuwa katika duka moja hivi la Waarabu yani. Naye kumbe naye karibu kule kaondoka zake yani.
Umemkuta huyo.
Na sisi tukajua yuko Omani yani. Tumekutana naye pale. Kumbe naye baharia. Nikamwambia, wewe ulikuwa hujui?
Ukamwambia
Mimi mwenyewe ndo wale wale. Kwa hiyo wapi? Nikamwambia mwanangu mimi safari Jobeki. Mimi mwenyewe nenda zangu nani? Nenda zangu nani Cape. Kwa hiyo tuongozane, nenda zangu Cape Town.
town.
Nikamwambia basi fresh, usijali wala nini. Basi kabidi tupande pale gari. Panda pale gari, ile gari tukamwelewesha dereva pale, mimi nenda wapi? Tukamwambia sisi tunaenda South Africa. South Africa mna stamp passport zenu? Tukamwambia si hatuna stamp wala nini. Akatuambia basi msijali. Mimi nitawapeleka sehemu. Hiyo sehemu inatakiwa mlipe landi 100 100 kila mmoja.
Mpede.
Sasa muda huo sisi tuko watu kama wanne hivi ambaye wabongo yani. Mtoa hata landi 100 100 nini, mnaenda kumpa huyo mshikaji. Huyo mshikaji kazi yake ni kuwavusha, kuvuka nyenge, waya ule wa umeme ule.
Senyenge ambayo sasa ya kutoka Msumbiji South Africa.
Ndo South Africa hii hapo. Yaani ina maana ukishavuka waya tu uko ndani ya South Africa yani.
South. Wao una umeme nasikia uaga huo.
Una umeme ule. Ule una umeme, yani ukipita unaona kabisa unawaka chicha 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 umeme kabisa yani.
Volti nyingi sana.
Akasema poa. Basi kabidi pale tutoke zetu, jamaa yule dereva katupeleka mpaka Ichaka, kafika sehemu akatukabidhisha huyo jamaa. Huyo jamaa ndio shughuli zake kuvusha watu yani.
Fundi.
Akishakuvusheni yeye anawapeleka hadi nyumbani kwao. Nyumbani kwao ukishafika pale nyumbani kwao, mama yake pale nini anapokea vizuri, anapokea vizuri nini pale po.
Upande wa South Africa.
Basi kabidi tupambane sasa. Sasa tunajua hapa sasa hapa tunaenda kuvuka nyenge, na tukivuka nyenge tuko wapi?
South.
Tuko Sauzi sasa.
Lizonga hiyo.
Tuko Lizonga hapa sasa hapa. Basi kweli basi tukaanza kupandisha milima. Ndio tunatafuta nyenge hapa.
Kuna milima
Milima. Kwa sababu hiyo hapo tulipokuwa tunaenda kuvuka kuna kambi ya jeshi hapo juu mlimani, afu kwa huko ndo kuna zile kasema sasa hapa kisoja hii yani.
ndio pa kufanyia mambo haya. Kama movie.
Basi yule jamaa tulikuwa watu kama 8 fulani hivi yani.
Wengine mkakutana nao kule
Wengine tukutana nayo pale pale yule jamaa katuvu, basi kabidi tuanze kupandisha milima. Pandisha milima, pandisha milima, pandisha milima, tukafika mpaka pale kwenye nyenge. Sasa kipindi kile ilikuwa mida kama saa moja moja nenda saa 2 hivi yani, kigiza kimeingia ingia.
usiku.
Kufika pale, nyenge zenyewe ndo hizi yani. Mara tu ametokea mtu na bunduki yani.
Bunduki katokea tu yani. Ai, basi pale wabongo wote tukakimbia. Tukaingia kwenye majani yani. Ingia kwenye majani afu tumepoteana yani.
Kama hakuna kitu.
Kimya ile kabisa ile yani.
Hiyo wanajeshi wanazipata kama
Tukasema da, hapa tutafanyeje hapa yani. Kuja kutoka mwingine kiatu hana, mwingine yani ile ameacha basi kuna jamaa yule mwenyewe yule akaita pale, akaita alipoita
Yule alikuwa na kuongoza pale.
Akaita pale, akaita bongo moja akaibuka. Kuibuka pale akasema oya, kumbe yule nani tu yule ni askari tu wa mbuga au mwanawinda yule. Yule anawinda Njooni basi, ndo kila mtu tukaibuka papa papa papa, naibuka kiatu sina, nikasema da, kweli safari sandozi nimeitupia huko yani ndani kwa manyasi mwe nimeiacha, nikaona sio kesi yani.
Sio watu wa nyenge. Wewe mwenyewe kiatu ulikuwa huna.
Kwa hivyo nilikuwa na sandozi nyingine nikaichukua nikaivaa. Kaivaa yeye akamwambia msio muoga, msio oga kama hivyo bwana. Si najua tena najua tu tukikamatwa hapo tunarudishwa Bongo najua hii.
Ah, yule mdau yule. Kwamba wale watu wametoka mbali mzee.
Basi kafika pale akatuambia hapa sasa mkisikia nyenge ndio hizi hapa hizi. Huu ndo umeme sasa, inatakiwa tuvuke hapa.
Mnauona pale.
Inatakiwa tuvuke hapa. Lakini hapa tutavuka kuna zile nyenge zile zimechimbwa shimo chini yani. Kwa hiyo unapita kwa kulala yani usikuguse waya ule. Kapita moja chini kumechimbwa.
Ardhini hivi.
Kwa hiyo tuka kapita moja mmoja, kapita moja mmoja, kapita moja mmoja ile.
Mna crawl.
Sasa ndo tuko South Africa wote yani. Umeona?
Bwana, mambo ni mazito. Nizonga hiyo, watu wameruka nyenge, wameingia. Malume ameingia sasa kwenye ardhi ya Afrika Kusini kwa Zulu kutokea Maputo, Msumbiji. Wamepita Kimagumashi. Nini kitatokea katika South Africa? Watafanikiwa kufika kabisa huko Cape Town au huko Joburg au wapi wapi, mitaa yote ya South Africa? Harakati zitakuwaje ndani ya South Africa? Na kipindi tunaanza kipindi, episode ya kwanza kabisa, siku ya kwanza alituambia kwamba akiwa ndani ya South Africa aliweza kukamatwa kakaa jela miaka 7 kwa Zulu kule kule. Nini kilitokea? Tukae hapa tutajua mpaka uko mbele. Usiache kusubscribe, like na comment hapa hapa Dar24 Media kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili asubuhi. Asante kwa kuangalia na bye bye.
Kopa Faster Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushi. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopa Faster tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Mbali na huduma ya Nivushe, tuna huduma ya wadau. Huduma ya wadau ni huduma inayopatikana kwa mawakala ambao tumewaweka katika maeneo tofauti tofauti, ambao hufanya huduma ya usajili kwa wahitaji wa mkopo, ikiwemo wajasiriamali wadogo na wakubwa, ambao lazima ufike kwa wakala uweze kufanyiwa usajili ili uweze kupata kadi yako ya Kopa Fasta na kuweza kujipatia mkopo. Pia tuna mkopo wa pesa kwa dhamana ya kadi ya gari yako. Kwa wateja wote wanaomiliki magari, mnakaribishwa sana ili muweze kujipatia mikopo hii kuanzia milioni 1 mpaka milioni 10 kupitia kadi ya gari yako.
Au unaweza kutembelea ofisi zetu zilizoko Mikocheni B, barabara ya Rose Garden. Kopa Faster, familia huru, tukue pamoja kiuchumi.